Bila shaka hujambo na karibu sana. Hii ni LK Plus TV. Mimi naitwa Hussein Bori, mwenzangu nyuma ya kamera yuko Enos Town. Tunakwenda kupata uchambuzi yakinifu kutoka kwa THOBIAS SEBASTIAN anayefanya kazi hapa kituo cha Mwananchi, lakini pia Azam TV. Anakwenda kutuambia kipi amekiona katika mechi ama mchezo wa jana baina ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Endelea kusalia nasi, utakwenda kuyafahamu mengi ya kiufundi zaidi. Karibu. Tobi, hapo jana tumepata kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Kelele zimekuwa nyingi jana kwamba ubora wa watu ambao wamekuwa wakiutazama wa Singida kama umeshuka namna fulani hivi.
Uwekezaji ambao umefanywa kwenye timu hiyo, kwa maana ya tangu umepanda ligi kuu Tanzania bara, wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji ambao wana experience, wamecheza kwenye timu tofauti tofauti kubwa, Simba, Yanga, Azam na timu nyingine. Lakini pia ukiangalia benchi lao la ufundi, the way ambavyo lina makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Hans amefanya vizuri akiwa na Yanga, amepita kwenye timu zingine tofauti tofauti, amepita pale Azam FC pia. Lakini pia kuna management kunaonekana kuna utulivu na uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hiko ni la kwanza, lakini la pili, matokeo ambayo aliyapata against Simba, lakini performance ambayo alionyesha dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Liti pale Singida. Watu walifikiria, walihisi kwamba pengine jana Singida Big Stars inaenda kustopisha unbeaten ya Yanga, inaenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga, lakini ilikuwa tofauti kwao na pengine hicho kilichangia kuweza kupoteza. Kwa sababu gani? Angalia Singida jana walivyocheza, walivyokuwa wazi, it's like kama hawakuiheshimu Yanga. Yanga wanaenda kuattack, wao nao wanakuja kuattack. Yanga wanaenda kuattack, wanakuja kuattack. Madhara yake wakaenda kupokea hicho kipigo kikubwa cha mabao 5-1. Kwa hiyo pengine Singida ingekubali kwamba wao ni wadogo against Yanga, licha kuwa na wachezaji na majina makubwa, wangekubali kuiheshimu Yanga, pengine ingeweza kusaidia au pengine ingeweza kuifanya Singida ipate matokeo mazuri tofauti na ambavyo kile ambacho kimeonekana jana. Wangecheza kuheshimu Yanga, wangezuia ubora wa Yanga, then wangekwenda kushambulia kulingana na mapungufu ya Yanga ambao yangekuwa yanaonekana kwenye mechi. Kwa hiyo kukubali kupishana na Yanga, hiyo kujiamini kwamba wao ni wakubwa, wamepata matokeo mazuri dhidi ya Simba, wameonyesha mechi nzuri dhidi ya Simba, aina ya wachezaji ambao wanao, majina yaliokuwepo, wanaweza kwenda kubattle na Yanga. Hicho ndo ambacho pengine kilichangia kwa Ponza kwenda kupata hicho kipigo kikubwa. Lakini haya maneno ya mtaani, tusiwatwishe Singida Big Stars mzigo mkubwa, because hiyo unbeaten 47 ya Yanga, hizo timu hao mashabiki ambao wanawapa hao Singida mzigo huo mkubwa. Singida ndo kwanza mechi ya kwanza jana dhidi ya Yanga. Kwa nafikiri huo ndo mtazamo wangu kwa nje, ingawa kuna technical ndani kuna vitu ambavyo vilichangia Yanga kupata huo ushindi mkubwa. Lakini
Vitu gani hivyo?
kwanza techniques ambazo kocha Nasreddine Nabi amekuja nazo, ni mtu ambaye anaonekana anafanya research vizuri kulingana na opponent ambaye anaenda kukutana naye. Ukiweza kuangalia mechi ambayo amecheza dhidi ya Kagera Sugar pale CCM Kirumba Mwanza ni tofauti kabisa na mechi ambayo amecheza dhidi ya Singida Big Stars jana. Kwanza amejaribu kufanya mabadiliko ya kikosi. Ukiweza kuangalia lineup ambayo ilianza kwenye mechi ya Kagera Sugar ni tofauti na lineup ambayo imeanza kwenye mechi ya jana. Kuna mabadiliko kwenye maeneo tofauti tofauti. Faisal amekuwa bora jana, unaweza usiwaze kwamba Yanga ile ya jana haikuwa na Salum Abubakar Shwaboy ambaye alionyesha performance bora kwenye mechi dhidi ya Club Africain. Yanga ile ya jana ambayo imeshinda goli 4 haikuwa na Stefano Kiazizi ambaye alionyesha performance bora kwenye mechi dhidi ya Club Africain ikiwemo kufunga bao. Kwa hiyo hiyo ni au hayo ni maeneo ambayo Mwalimu Nabi aliweza kufanikiwa kuweza kuidhuru Singida. Lakini kwa Singida nao kwenye kwa maana techniques and plans wao walikuwa yani walikuja na unaweza wakasema hali tayari kujiamini kwamba hawa Yanga sisi ni size yetu, tunaweza kubata nao kushindana nao. Kwa kukubali kupishana na Yanga, kutokuheshimu Yanga, hilo ni kosa la kwanza. Lakini kosa la pili, walikuwa hawana nidhamu pindi wanapocheza. Angalia kwenye eneo la ulinzi, angalia kama goli ambayo mabao ambayo alifunga Fiston Mayele ni mabao ambayo hakupata shida. Labda lile bao la kwanza ambalo aliruka kichwa ndo kidogo mbele yake kulikuwa na mtu. Lakini lile la pili ambalo alienda kuchopu hivi kulikuwa hakuna yani umakini kwamba leo tunacheza na Mayele, leo kuna Mayele hapo uwanjani, basi akabwe muda wote, haikuwepo. Angalia bao la tatu Cross nzuri ya Joyce Mtambalo Malisa anaenda kufanya connection, hakukuwa na disturbance. Angalia bao ambao alifunga Kibwana Shomari. Kibwana ni fullback ya kulia mpaka anaingia kwenye 18 yard, hakuna mtu ambaye anajishughulika. Kwa hiyo ni hali ya kujiamini iliwaponza, lakini pia makosa yale ya mchezaji mmoja mmoja, makosa kutokukaba kama timu ilichangia wao kutokufanya vizuri, lakini pia walikuwa hawana nidhamu kwenye mpango wao ambao walikuja nao. Ilikuwa ionekani kwamba hii timu inacheza na nidhamu pindi inapoenda kushambulia, au ilikuwa ionekani hii timu ni nidhamu pindi inaposhambuliwa, ilikuwa ionekani. Kwa hiyo walikuwa na makosa mengi ya mmoja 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 as a team. Hawakuonekana kwa bora katika maeneo tofauti tofauti. Silaha yao ile ya Singida ya kufight haikuonekana. Abdulmajid Mangalo Kano hakuonekana kuwa bora. Meddie Kagere ingawa alifunga, lakini si Medi yule ambaye pengine tumezoea kumuona kwenye misimu minne huko mitatu nyuma akiwa na Simba. Kuna eneo la kiungo Bruno Saidi Hamisi Ndemla hawakuonekana kuwa na ile combination yao pengine kama ambavyo walionyesha kwa mechi ya Simba, mechi dhidi ya Kagera na michezo mingine. Kwa hiyo unapokuwa hauko bora, unapokutana dhidi ya timu ambayo ipo katika performance bora kama sasa kama Yanga, obvious lazima itakuzuru, hasa kwa idadi mkubwa ya mabao. Ndio hicho ambacho kimepelekea jana kwa Singida kuweza kupoteza kwa idadi hiyo kubwa kubwa mabao. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mtazamo wangu, na wale ambao wanaipa mzigo mkubwa Singida sidhani kama ni sahihi, because Singida ilienda kupambana, ila mpango wao wa mechi haukuonekana kuwa mzuri kutokana na hayo maneno ambayo nimetoka kuyataja, lakini pia ubora wa Yanga wakaweza kupoteza idadi hiyo kubwa ya mabao.
Uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao ni nyota wamekwisha kupita katika vikosi kadhaa hapa nchini ikiwemo Simba, Yanga, namzungumzia mtu kama Meddie Kagere, Pascal Wawa, umeongeza nini jana kwa Singida Big Stars?
Yes, Segi Pasco aliingia second half. Hakuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu alikuwa kwenye majeruhi ya muda mchache hapo nyuma, alikosa baadhi ya mechi ikiwemo mechi dhidi ya Simba. Hakuonekana kuwa mchezaji yule ambaye angekuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa nafikiri kikubwa labda alichofanya ni kuhamasisha wachezaji wenzake kwenye uwanja wa mazoezi au pale ambapo yuko bench, lakini hata alipoingia hapakuwa na pressure kubwa zaidi kama ambavyo alikuwa kwenye hafu ya kwanza au kabla wakati yeye hajaingia. Lakini kwa Medi kuna mchango ambao ameutoa, nafasi moja ambayo amekosa one against one dhidi ya Twalibu Msheli, lakini ameifungia timu yake bao ambalo pengine mshambuliaji ambaye hana karakta ya kufunga kwa ule mpira ambao umepigwa na Nicholas Gyan haisingekuwa rahisi kwake kuweza kufanya ile connection. Lakini kulikuwa na wachezaji wengi ambao wamepita Simba na Yanga pengine na Azam, Meddie Kagere, Nicholas Gyan, Paul Godfrey Boxer, Saidi Ndemla, wao ambao aliingia baadaye pamoja na wachezaji wengine ambao wamepita kwenye hizo timu. Nafikiri ukiweka kwenye mzani, of course wao ni wachezaji ambao wamepita kwenye hizo timu kubwa, lakini kwa sasa hivi ukiweka mzani wao na mzani wa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga, obvious utawapa mzani utaelemea au wachezaji wa Yanga watakuwa juu kwa maana ya performance. Kwa hiyo huenda walionyesha kile ambacho wanacho, lakini walikutana na mfupa mgumu ambao sasa hivi hupo katika performance bora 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 pengine kuliko kwenye kipindi cha hivi karibuni haikuwahi kuonekana Yanga bora kama ambavyo imeonekana msimu uliopita na msimu. Kwa hiyo inaweza kawa wachezaji kuna kitu ambacho walikiongeza kutokana na uzoefu wao, kuongea na wachezaji wenzao ambao hawajacheza mechi hizo kubwa, kufahamu mchezo huo, lakini waenda kukutana na maji ambayo kwa walikuwa marefu. Kwa hiyo hata ule mchango wao nafikiri ulikuwa changamoto kwa timu yao kuweza kufanya vizuri.
Tobias, umepata kutaja mazuri ambayo Yanga jana wameyaonyesha ubora wao, lakini kwenye mazuri huwa hayakosi mabaya ambayo Yanga huenda akawa wameonyesha na huenda tu labda Singida Big Stars hawakuyaona, lakini kama wangeyaona wangeyatumia na kupata angalau magoli kadhaa.
Yes, nafikiri Yanga kwa sasa hivi kwenye timu za hapa ndani pasina shaka Yanga ni kama kuna daraja ambalo tayari wameshalitengeneza. Kila mechi, yani ni vizuri, unajua nikupe mfano mmoja kwenye maisha. Unajisikiaje kwamba unaamka asubuhi alafu una uhakika kwamba leo naenda nitapata hiki na hiki na hiki na hiki. Yani tayari ushakiweka kwenye moyo wako. Unajisikiaje ukiwa umeamka kwenye hali ya namna hiyo? Vizuri, na unakuwa na wewe moyo wa kufight, si ndio? Na vizuri zaidi hapo una fight, unaenda kile kitu unakipata, si ndio? Unakuwa na moyo huo mzuri, la kwanza. Lakini unajisikiaje kwamba unaamka siku, yani huijui siku yako itakuwaje? Unakuwa sio vizuri. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kipo pia kwenye kikosi cha Yanga. Yani Yanga sasa hivi hata uwalete, si tuzungumze timu gani, yani kwamba wao tayari kwenye moyo wao washaweka kwamba sisi tunastahili kuweza kupata ushindi kwenye mchezo. Waje Simba, waje Azam, waje Singida, waje Geita, waje sisi timu yote wenyewe washaweka kwamba sisi katika moyo tunastahili kupata ushindi, kulinda unbeaten yetu, kutetea ubingwa, yani sisi tunastahili kuwa Timu ya kwanza kupata ushindi. Umeelewa? Lakini hizo timu nyingine ambazo zinakuja kukutana na Yanga, kwanza kwenye kichwa chao tayari washakuwa na ulakini. Washakuwa na ulakini. Nadhani si unanielewa kwamba tunaenda kucheza na Yanga huko. Hiyo tu inaweza siwafanye kufanya vizuri. Kwa hiyo hiko ambacho Yanga wanacho nafikiri ni silaha kubwa, silaha bora kwa upande wao, inaweza kusaidia kufanya vizuri. Lakini pia bado Yanga wana changamoto hasa kwenye eneo la ulinzi. Kama watakutana na timu ambayo ina usahihi kwenye matendo ya mwisho, kwa maana pasi ya mwisho na mpira wa mwisho ambao utaenda kuzaa bao, wanaweza wakajikuta kwenye changamoto. Mwangalie Bakari Mwamnyeto, mwangalie Dickson Job, mwangalie Joyce Lomalisa, mwangalie pia Kibwana Shomari. Joyce ni bora zaidi pindi timu inapoenda kushambulia, anaweza akakupa vitu bora kama ambavyo wamefanya jana. Lakini anapokutana na maswali mengi ya kuulizwa, kwa maana akutana na wachezaji wengi ambao wanakuja kuataki muda wote, wanakuja kuataki, amekuwa na mapungufu. Bakari Mwamnyeto pengine kutokucheza mara kwa mara imepunguza confidence yake, anahitaji kucheza zaidi kurudisha confidence yake. Dickson Job nafikiri ndo beki ambaye pengine amekuwa kwenye performance bora kwa sasa kwenye kipindi hiki kwenye kikosi cha Yanga, pengine hata kwenye timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amekuwa akibadilishiwa. Leo atacheza na Baka, kesho atacheza na Mwamnyeto, kesho kutwa atacheza na Bangala. Ni mtu ambaye amekuwa akicheza kwenye muda wote. Lakini pia huku kulia bado kumekuwa na ingia toka. Kuna nyakati utamwona Soda Bemba, Juma Shabani, kuna nyakati kama vile Kibwana Shomari. Kwa hiyo hili eneo bado limekosa utulivu. Kwa hiyo linahitaji pengine utulivu zaidi na ubora zaidi ili kuweza kufanya vizuri. Lakini eneo la kiungo wamekuwa superb, zinatengenezwa nafasi nyingi, Faisal Salum, Aziz Ki, Sure Boy na wachezaji wengine wote ambao wanacheza katika eneo, Khalid Aucho Zetank. Eneo la kumalizia very superb. Fiston Kalala Mayele amekuwa kinara kwenye show nzima ya kufunga mabao, lakini ni mtu ambaye amekuwa anapokuwepo uwanjani hata mabeki wa timu pinzani wanakuwa na wasiwasi kwa sababu muda wote anaweza akaanza. Kwa shida kidogo nafikiri Yanga ambao wanayo ni kwenye eneo la ulinzi. Kuna mechi nyingine unaona kabisa hii leo pengine kama si ubora wa goalkeeper Djigui Diarra, Yanga ingekuwa katika wakati mgumu, matokeo yangekuwa tofauti na hii. Hebu angalia ile mechi Yanga ambao mcheza dhidi ya Club Africain. Angalia Diarra hapo kwa performance bora. Pengine kama si ubora wake Yanga ingeweza kupata matokeo tofauti na yale. Angalia mechi ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Kagera Sugar. Pengine kama si ubora wa Diarra ikiwemo kucheza mkwaju wa penalty, pengine tulikuwa tunazungumza matokeo mengine tofauti na yale. Kwa hiyo nafikiri mapungufu au shida ambayo Yanga wanao na huenda wakaitwist hata kuna dirisha dogo ni kwenye eneo lao la ulinzi, lakini maeneo mengine mtazamo wangu wako katika ubora namna yake.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Na tunatamatisha hivyo mazungumzo tukipata tathmini fupi kutoka kwa THOBIAS SEBASTIAN, mchambuzi kutoka kituo cha Mwananchi, lakini pia amekuwa akifanya na Azam TV. Kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma ya kamera Enos Town, mimi naitwa Hussein Bori. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.